Hapa ni sawa. Hapa sio kwa
Avec tout le respect nos autorités, tunawasihi officiellement avec nos activités. S'il vous plaît.
De son enfant, longtemps coupé, et pour de bon, nous le plus bel élan, dans la paix pour peuple ardent, dans la guerre, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant, dans la paix, citoyens, entonnez l'hymne sacré de votre solidarité. Fièrement saluez l'emblème d'or de votre souveraineté. Congo, béni, Congo, des aïeux, Congo, au pays, Congo, bien-aimé, Congo, nous peuplerons au soleil, nous assurerons 30 jours au soleil, 30 jours, 30 jours, jour sacré soit le jour sacré des immortels, serment de liberté, que nous léguons à notre postérité pour toujours.
Pasteur wa kanisa fulani mwenye atakuwa volontaire, mwenye atatia kikao hiki ama cérémonie hii katika sala. Kama kuko pasteur mwenye jitokeza renseignement, tunakaribisha ma confession religieuse, tunakaribisha pia watu wa maservice étatiques, tunakaribisha wageni wote, kwa sababu mumeonesha kitu cha maana sana, kuacha makazi yenu, shughuli zenu za kazi, shughuli zenu za maisha, ili mukuye kuparticiper kwa hii cérémonie officielle ya installation ya chef wa village wa Atalokolo, Papa Mkyobola Lukube Atembo. Tunaenda programme yetu kwa sababu tumeanza avec un peu de retard yenye ilikuwa indépendamment na volonté yetu, mais lakini tujua kwamba wakubwa mtukazi, kwa sababu tulianza na petit retard. Alors, sans pour autant tarder, gisi tulisha maliza kukaribisha viongozi na waalikwa mbalimbali, tunamuita mkubwa wala msemaji wala représentant wa famille Bashi Esso'o juu ya kutupatia mot ya familia. Kama iko karibu, anaweza kuja hapa asogelee microphone parce que hatutaki kwenda mbali, juu akuye placer mot ya famille. Kama iko mot ya famille ya Bashi Esso'o, tuna wahitaji wakuje waseme neno. Karibu sana Babu Tamba Ndala, hawa ndio bakubwa ya wazee wetu wanaobakia. Karibu sana papa.
Karibia babu. Bena maese.
Ndiyo, nafikiri sherehe na inaonekana ianze na neno la familia. Na hata niongea kadiri vile kazi yetu ilianza na kufikia mpaka leo kijana pale vile yenye inahitajika aweze kusoma neno la familia, anapatia ule uwezo.
Ese! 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 Ebalo! Ebalo! Kwamba amujibie kabisa. Napenda muonyeshe furaha sababu tuko katika nchi yetu. Ese! Ese! Ebalo! Mutatuwia razi kidogo, tupatie wazee hii discours. Familia ya Basheso o kijiji cha Katalukulu, groupement ya Batombwe, secteur Mutambala, tarafa ya Fizi. Neno la familia Basheso kwenye kushimika notable wa kijiji cha Katalukulu Ndugu Lukube Mkyobola Atembo Pakatalukulu tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2000 na vijiji jirani na rafiki, kamanda wa la polisi, kiongozi wa ujasusi ane, kasisi wa uhamiaji DGM, kiongozi wa Batombwe wote ulimwenguni, walikwa wapendwa, sisi familia tunayo furaha kubwa kuona siku kama na hii au siku kama na leo imekamilika mpango na kuitekeleza pamoja na Mungu kupitia tena serikali yetu hapa tarafani Fizi. Itakumbukwa kwamba uongozi huu wa asili ulijulikana tangu zama za kale, yaani mbele ya utumwa wa Afrika na kutiwa maanani au importance na uongozi wa ukoloni, pamoja na vingine vijiji kama vile kijiji chetu cha Katalukulu, nao utawala wake ukatambuliwa rasmi na Wabelgiji. Mheshimiwa Mwami wa Groupement ya Batombwe, Mheshimiwa kiongozi wa sekta ya Mtambala, Mheshimiwa kiongozi wa tarafa la Fizi au mwakilishi wake, Furaha yetu tuliyo nayo sisi jamaa la Basheso, natazama tuwaonyeshe manotable wetu walioongoza kijiji cha Atalukulu. Kwa kipekee tukumbuke kwamba Basheso wanazo nye Luobe, Lwao, Etandala na Biombo, na sisi wote tuko pamoja kwa umoja, kwa kupeana madaraka kama ilivyo. Mbele ya kuendelea na discours, nitaomba mkutano kusimama kwa dakika moja ili tukumbuke manotable wetu waliotangulia. Waarabu walipoingia walikuta mtawala Kapita Esuu, kisha kufa kwake amegombolewa na mwanaye Tande Ishwa, akagombolewa wake. Katika mwaka Etanda no kasua kijiji cha Nama, leo inaitwa Kalongwe. Kiungo 45. Mwaka 1940 mpaka 1945 ni wakati ya vita vya pili vya dunia. Mwisho wa vita hivyo vya dunia, wazungu walipana medai au palata, naye Kitandala Loana akapewa naye medai hiyo. Mu mwaka wa 1046 Kitandala Loana akastafu, akagombolewa na Luobe Mwenebato Elia Manjano. Mzee huyu Luobe Mwenebato Elia Manjano alitumika bega kwa bega na Mwami Tembele wa Batombwe, na kila mara mwami akipata tatizo, Luobe Mwenebato Elia Manjano alibaki kama vile msaidizi wa Mwami Tembele. Ese Itabele! Mwaka wa 1555 mfalme au Roi Baudouin wa Ubelgiji akatembelea Kongo yetu, akapokelewa pa Bukavu. Mwami Tembele Pierre alisindikizwa na notable wake Obe Mwenebato Elia Manjano pamoja na notable Kungu, wakasalimiana mkono kwa mkono na Mfalme Baudouin wa Ubelgiji pale Bukavu. Mnamo mwaka 1958 Mwami Tembele Pierre aligonjwa akajielekeza Burundi kwa matunzo. Mwami akamwachia Luobe Mwenebato Elias Manjano usukani wa utawala wa mwami wa groupement baada ya miezi 4. Mnamo mwezi wa kwanza mwaka wa 1960 Mwami Tembele alikwenda pamoja na notable Luobe Mwenebato Elia Manjano pa Bukavu kupokea Hero National Patrice Emery Lumumba. Mu mwaka wa elfu moja 1961 Mheshimiwa President Provincial kufanyikisha uchaguzi wa chef de secteur na chef de secteur panafasi Koko tembea kwa notable Obe Nebato Elias Manjano akabakia tena msaidizi wa mwami mpaka nouvelle ordre ikatoka kwa chef de secteur Tembele Pierre, akachaguliwa mwami mwingine kwa nafasi yake. Ndipo hapo akachaguliwa Mwami Tembele Marechal, mtoto wa Tembele Pierre. Sifa ya kwanza nzuri ilipopita, Tembele Marechal alitumika na Notable Luobe Manjano Elias kama vile mshauri wake. Ese! Ese! Ebalo! Ebalo! Tariki 26 mwezi wa 5 mwaka wa 1604, CNL au Conseil National de Liberation ni rebellion muleliste, vita vikaingia kwa tarafa yetu ya Fizi. Waraia walikimbia kila mmoja kwa njia yake. Ilipofika mwaka 1965, jeshi ya Kongo serikalini ikaingia Baraka kwa kugomboa tarafa yetu ya Fizi. Tariki 24 za mwezi wa 11 mwaka wa 1965, Rais Mobutu akafanya mapinduzi, watu wako tu porini. Ilipofika mwezi wa 10 mwaka wa 1966, Mobutu akatangaza cessez-le-feu, yaani kumalizika kwa vita. Ni pale Notable Loobe Mwenebato Elias Manjano aligombolewa na mwanaye Loobe Lota David. Baada ya wote wawili, chef de secteur Tembele Pierre na Notable Loobe Mwenebato Elias Manjano kukimbilia wote Tanzania, Loobe Lota David aliwakilisha kila mara groupement ya Batombwe, kukiwepo na mashauri au réunion de service hapo Baraka. Ese itabele ese. Mungu mnasikia jina la Loobe Lota David, ndio mwenye alikuwa baba yangu mimi, ashafariki. Kwa sababu mwami aliyechaguliwa na familia regnante ama familia yenye uongozi wa mwami alikuwa mdhaifu wa miaka kuwa mingi, ni Mwami Matiabu Ngoi Lazar Tembele, kwa sababu Chef Tembele Marechal alipokuwa akifungwa ndani ya prison centrale ya Bukavu. Mwaka wa 1967 Jean Sikram alipoingia na vita Bukavu, ni hapo tena Mwami Tembele akafunguliwa na kurudia madarakani. Mwaka wa 1971 Loobe Lota David alitumika pia na Mwami Tembele Marechal, lakini baada ya misukusuku ya vita tarafani Fizi kutengwa na kuitwa zone rouge, akakimbia Burundi. Mwaka wa 1971 Loobe Lota David alitumika pia na Mwami Tembele Marechal. Eskize.
Mu mwaka wa 1971 hadi mwaka wa 1982 Rashidi Lwao Japan ni yeye aligomboa Luobelota David. Mu mwaka wa 1982 hadi mwaka wa 1984 Mlamba Abedi akawa kapita. Mu mwaka wa 1984 hadi mu mwaka wa 1985 Mlamba Abedi akagombolewa na ndugu Esoo Lukambe Adam Damie. Iko hapa. Ese! Ese! Itabele! Ebalo! Mlimwona mzee Damie, simama tena upepee ukutani. Piga mikono, piga mikono. Mu mwaka wa 1985 hadi mwaka wa 1996 Lukube Mulenda de Martin akakamata usukani, haiko hapa, iko kimbizini pale Tanzania. Mu mwaka wa 1996 mpaka mwaka wa 2001 akatumika kama vile kapita wa kijiji cha Talukulu mzee Etokolo Mlamba Bailanya. Iko hapa, pepeye apepeye apepeye apepeye, piga mikono, piga mikono, iko. Mnamo mwaka wa 2001 hadi mwaka wa 2002 Lwao Portas akawa naye notable, haiko hapa. Mu mwaka wa 2002 hadi mwaka wa 2005 Asende Mlamba akachukua usukani, haiko na iko pamoja mu wale ambao tulikumbuka. Mu mwaka wa 2005 hadi mwaka wa 2007 Michele Abedi Mlamba akawa naye kiongozi, haiko miongoni mwetu. Mu mwaka wa 2012 hadi 2014 kijana wetu Bushiri Lukube Mulenda akaongoza kijiji cha Katalukulu, haiko hapa, iko kimbizini pale Tanzania. Mu mwaka wa 2014 hadi leo ni huyu mzee ambaye tunafika leo porque tusherekee sherehe yake. Nadhani kwa hiyo wakati tutaprofite tu apepe mkutano. Ni ndugu Lukube Mkyobola Atembo. Simama, simama baba, simama, simama. Waheshimiwa viongozi wa serikali, waheshimiwa waalikwa mbalimbali, waheshimiwa wanakijiji wa Katalukulu, sisi jamaa ya Basheso tunamwamini mtoto wetu ndugu Lukube Mkyobola Atembo na kumpa nafasi ya kuwa notable wa kijiji cha Katalukulu. Kwa hiyo tunasema neno letu la muhimu, ajue kuambatana na kutumika bega kwa bega na makapita wenzake. Zaidi ya yote atumike kazi na kukubali mashauri mazuri kutoka kwa Mwami Tembele, kuwa mwaminifu kwake, kuonyesha upendo, heshima Ya kazi na kuchunga siri za kazi vilivyo. Liishi jamaa la Basheso, kiishi kijiji cha Katalukulu, aishi mwami wa groupement ya Batombwe, aishi kiongozi wa sekta ya Mtambala, aishi kiongozi wa tarafa la Fizi. Imefanyika pa Katalukulu tariki 28 mwezi wa 11 mwaka wa 2024 kwa niaba ya jamaa la Basheso, Tata Tamba Etandala Patrice Nzeu. Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Tunawashukuru.
Mungu tutawapatia nyimbo ya pili, munaitika munakatala.
Ndugu marafiki wa kufata installation, tutaonyesha kidogo mbele ya installation zetu, kwa maana matafsiri ni mengi, lakini yaliyo kweli ndio mtakayoyaona na ambayo mtasikia. Ese na ni yale mtayabeba. Leo tumetoa mwaliko mgroupement wa Tombwe kualika watu tofauti kutoka sehemu mbalimbali. Karibu monsieur l'administrateur du territoire, karibu chef de secteur wa Mutambala Esombo Lubunga Gilles, karibu renseignement en territoire, karibu police nationale na walikwa tofauti, tunasema karibuni kwa furaha kubwa. Kwa sasa naenda fikiria kwa muda wa kumwalika chef de village apite mbele kwa kuingia maprocédure za installation zetu. Ese kama hauna décision ya administrateur, kama hauna installation officielle, décision tuko deja nayo na ndo hii tutasoma. Fungula chef. République démocratique du Congo, province du Sud Kivu, territoire de Fizi, le 7 décembre 2024. Transmis compris pour l'information à son Excellence, Monsieur le ministre provincial de l'Intérieur, de Sécurité, de la Décentralisation et des Affaires coutumières de Bukavu. Monsieur le chef de division provinciale de l'Intérieur et de Sécurité du Sud Kivu. Monsieur le chef de division provinciale de la décentralisation et affaires coutumières du Sud Kivu. Monsieur l'inspecteur provincial de la territoriale du Sud Kivu, tous à Bukavu. Monsieur le chef de secteur de Mutambala à Malinde. Monsieur le président de la commission consultative de résolution des conflits coutumiers de Mutambala à Malinde. Monsieur Nchobola Loobe Atembo. À monsieur le chef de groupement de Batombwe à Katalukulu. Transmission des décisions numéro 5072/07/AT, territoire de Fizi. Monsieur le chef de groupement, j'ai l'honneur de vous transmettre pour l'exécution la décision numéro 7, bureau AT du territoire de Fizi, portant la reconnaissance du chef de village de Katalukulu, Monsieur Atembo Nchobola Loobe Atembo.
L'administrateur du territoire, vu la Constitution de la République démocratique du Congo, telle que modifiée par la loi numéro 11/002 du 20 janvier 2011, portant révision de certains articles de la Constitution du 8 février 2006, spécialement en ses articles 203.2, .2204, .28 et 207. Vu l'ordonnance loi numéro 22/240 du 18 novembre 2022 portant nomination des administrateurs du territoire et des administrateurs du territoire assistants, complétée par l'arrêté ministériel numéro 25 CAB VPM ministère de l'Intersource barre 2877/2022 du 27 décembre 2002 portant désignation et affectation des administrateurs du territoire et des administrateurs du territoire assistants de la province du Sud-Kivu. Vu la loi organique numéro 08/016 du 07 octobre 2008 portant composition et les provinces, spécialement en ses articles 65 à 68.80 et 89. Vu la loi organique numéro 10 barre chef de groupement de Batombwe est invité à procéder à son installation officielle en présence du chef du secteur conformément à la loi organique numéro 10/011 du 18 mai 2020, 2021 à son article 31. Nous procédons juste à l'installation officielle du chef du village de Katalukulu, M. Nkyobola Lukube. Procès-verbal de l'installation des chefs des villages de Katalukulu, M. Nkyobola Lukube. L'an 2024, le 31e jour du mois de novembre, nous, Mwami Tembele Ngoya Ngoya, respectivement chef de groupement de Batombwe, en présence du chef du secteur, M. Essombo Lubunga Gilles, devant une grande foule de nombreuses de la population, avons procédé à l'installation groupement de Batombwe avait signé avec nous la procès verbal ce jour du mois et l'an que dessus. Le chef de groupement de Batombwe, Mwami Tembele Ngoya Ngoya, et le chef de secteur de Mutambala, Essombo Lubunga Gilles. Monsieur, voici la procès verbal de l'installation officielle du chef du village de Katalukulu.
Applaudissons.
Acclamez, acclamez, acclamez. Ce qui reste que bon, yaki nabakia hapa ni chef de village asinye kwanza, epi tunazunza vikaratasi kwa familia tena, napiga zina saini, anza kusaini, wanaandika tena na wasaini kwamba walihusika na walijumuika. Karibu chefu kwa kufanya kazi. Ese!
Merci, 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 merci. Asante sana. Asante, Batembo wanaonyesha furaha. Kipindi tupendacho kinakisahau. Merci. Tunaendelesha na furaha. Leo ni siku ya furaha. Tunaita jinsi watingize mabega, watingize mwili mpaka tuseme, hey, Katalukulu kuna mambo. Tunawakaribisha, esi wote. Tunaenda na programu. Groupe ya Paseka wapo?
Tunawakumbusha kama tuko naenda na muda, tunaenda na muda. Na je profite aussi de cette occasion, kama kuko délégation yenye ilikuwa na cadeau yabo, wanaweza pia kujiorozesha juu tuwapersonnaliser. Ces cadeaux. Nilisikia batu ya Mulongwe nabo biko na cadeau symbolique yenye nao watapatia chef de village wa Katalukulu. Donc après la famille kupana masymbole de pouvoir et de cadeaux, itakuwa batu ya Mulongwe nao wapane leur cadeau. Et puis s'il y a d'autres personnalités,
Alipata hii médaille ilikuwa mwaka 1945, na ule ule mwaka ndio mimi nilizaliwa. Ese ule mzee Kitandala Luana ndio baba yangu, na ndio mwenye alipata hii médaille yetu tutapana leo. Na ese inamaanisha mimi hivi niko na miaka 79 ya kuzaliwa, na hii médaille tulizaliwa jumeaux mnyumba Kitandala, anapata médaille na mimi nazaliwa. Ese sawa. Mwanangu Mkyobola Lube, kama vile tulikuchagua sisi familia kuwa sawa vile chef de village wa village ya Katalukulu, na umeshatawazwa leo kiserikali. Kwa hiyo nakupatia alama ya uongozi, ile palata yenye wazee wa babu yako waliacha.
Upige makofi.
Chef de village, chukua médaille hii kama alama ya utawala. Tangu leo tumeidhinisha kama vile tulivyokuchagua kuwa chef de village wa Katalukulu. Ile médaille. Ese ebalo.
Chef de village, pardon, kungali wengine wenye bangali na besoin ya kukuremettre des cadeaux symboliques na kikundi.
Pouvoir, ulipewa uwezo wa kutawala watu, kuwaongoza. Na wakati unapoongoza watu, lazima uwe na hekima na busara. Kwa hiyo tunakupatia monga huu, utakusaidia wakati unashauria watu ndani ya lubunga yako. Bena mwatembele. Tembelongo.
Anakwambia vitu viko bien. Alors, tunaprofite aussi de cette occasion kuambia peut-être l'invitation yenye tulifanya, faut aussi tient lieu d'en faire part. Alors, l'invitation yenye tulifanya ina s'il vous plaît, hayakuwa saa ya prise de photo. La prise de photo, c'est après la cérémonie, s'il vous plaît. Merci. Merci beaucoup. Les groupes, s'il vous plaît, ce n'est pas le moment, il y a prise de photo.
Merci, merci.
S'il vous plaît, haiyakuwa wakati ya kamata mapicha. Tuheshimu kila kitu na wakati wake.
Ebalu. Sawa sana, tunashukuru kwa leo siku 30 kufika hapa Katalukulu kusherehe ya mwami wetu Mkyobolwa Atembo. Ese. Na mimi kama mwami wa Mulongwe nafurahi sana kuwa hapa Katalukulu kusherehe ya mwami mwenzetu, na Mungu abariki kazi yake. Ese.
Merci beaucoup. Petit à petit tunaanza fika mwisho wa cérémonie ya installation Ya chef de village de Katalukulu.
Kwa nisaidia pale vile.
À tout seigneur, tout honneur, tunakaribisha le chef de secteur de Mutambala pour un mot à l'occasion de l'installation ya chef de village ya Katalukulu. Na wakati atakuja hapa mbele, s'il vous plaît, à tout seigneur, tout honneur, tupige mikono tuoneshe furaha yetu. Karibu sana baba yangu, karibu sana, karibu. Vos acclamations, s'il vous plaît. Karibu sana, karibu, karibu, karibu mkubwa, karibu. Le vice-gouverneur wamemaliza. Alors, chef de village mwenye quand même alikuwa installé haezi toka hapa na kusema kitu. Haiko vile bandugu yangu. Dakika 2 gisi naona sema usitoke na maneno yote mkinywa, haikutoka. Eske tunaweza piga makofi bandugu? Hey! Amen. Na mwaisi. Amepigia makofi. Bwana simama. Il faut des acclamations. Karibu mkubwa. Karibu mkubwa. Ese. Ese.
Nashukuru kupewa nafasi